Anaweka wa. Aya, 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 wewe, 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 wewe. Tunaenda kulisoma neno letu.
We are going to read our word.
Tunaenda kulisoma neno letu.
We are going to peruse through our word today.
Na kabla hatujasoma neno letu,
And before we deliberate our word,
ningependa mnifahamu mimi ni nani.
I would like to know who he
Kwa majina yangu naitwa
is. His name,
Reverend Prophet Apostle Doctor Petero Msanii.
Nabii Mubi Muna, no, no, Nabii askofu.
Wachana nayo.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Wachana nayo. Gusa jirani yako mwambie simama katika nafasi.
Touch your neighbor and say, standing in the space.
Wachana na huyo anaonekana ako na moods.
Leave that one who is moody.
Geukia huyo mwingine.
Turn to the other one.
Mwambie simama katika nafsi.
Tell her or him, stand in the space.
Na bila kuharibu wakati neno letu linafika pale.
And without wasting our time, that is the end.
Simama katika nafsi.
Stand in the space.
Simama katika nafsi.
Stand in the space.
Wengi wenu mmekalia zile nafsi zikajifunga.
Many of you,
Tunasema simama katika nafsi.
stand in the space.
Wacha kuketi.
Stop sitting
Maanake unaziba ile nafsi.
because you are in the space.
Na nafsi ndio upenyo wako.
And the space is where you will omoka.
Na ukikaa vibaya,
And when you sit, well, no, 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 the space will be with you.
nafsi itapita na wewe. Maanake umekalia nafsi.
Because you have sat in the space.
Kwa hivyo nikimaliza,
As I conclude,
wachana na watoto waje kwa Bwana. Maana ufalme wa Mungu,
let the small children come to God.
Her touching the door,
Ukishika mlango, yeye akishika mlango,
her touching the door, it has given me a new revelation.
Amempa ufunuo mpya.
Shetani anakuja katika maisha yako kushika mlango,
The devil is coming to your life to touch the door, but
lakini unafunga.
it will be closed. Sorry.
Nilikuwa nimeweza kuwafunulia hawa ufunuo ambao uko hapa chini ya hizi vitu.
We had already unveiled to them the meaning of these things.
Kwanza kwa kuanzia kwa ile kubwa.
When we start with the big one,
Juu nikikuangalia wewe ni wakubwa kubwa.
because when I look at you, you have big, big things.
Hallelujah.
Amen.
Ukiangalia vizuri hivi,
When you look properly,
we have not brought one,
hatujaleta moja, hatujaleta mbili, hatujaleta tatu, hatujaleta nne, lakini nane.
not two, not three, not four, but eight. Because we get the revelation.
Sababu tunapata ufunuo.
Nane jamaa.
8, my brother.
Nane jamaa.
8, my brother.
Hii mwaka tunakuombea uweze kuzitumia kwa wingi,
This year we are praying that you use them in plenty.
kwa jinsi inavyofaa.
As it is supposed to happen.
Hallelujah.
Amen.
Hapa kando yako unaona kitu inaitwa kamata.
Beside you, you'll see something that we call ekweke in Kiswahili kamata.
Yeah.
Ekweke is a Nigerian word.
Kile tunakuombea katika hii maisha
Don't worry. What we pray for you in this life
ni uweze kukamata maisha vizuri.
is that you hold life properly.
Shikilia sana sana kile ulicho nacho, asije yule mwovu akakunyang'anya.
Chonacho.
Kamata.
Touch. Touch it.
Kamata kile ulicho nacho.
Touchy, touchy. What you have, touchy, touchy. So that the devil will not come and snatch it.
Thank you, man of God. Thank you, thank you, thank you, thank you, man of God.
Yes, touch.
The second thing that you see on your far left,
Cha pili unachokiona katika mkono wako wa kulia, kushoto, kulia, kushoto mwisho, this one,
kushoto, ni kile pale. Tunakuomba
we are praying and begging you.
uyachunge haya maisha.
You chunga the life.
Uchunge haya maisha.
You chunga the life.
Juzi ukuchunga simu ikaenda.
The other day you did not filter well.
Chunga hii maisha.
Filter that.
Chunga unayekaa naye katika gari.
Filter the
Chunga unayeongea na yeye.
Filter the
Chunga, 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 chunga.
Be warned. Be careful. Be warned.
Mwinulie ashike.
This one.
Mwambie ashike.
Touch that one.
Hiyo ndio tunakuombea dada.
That one we're praying for you, sister.
Maanake wazee wetu walisema
Because our forefathers say,
ni mtu hujiandikia ramani yake.
everyone draws the compass of their life.
Na kama hujui kuchora, wewe ukichora kitu wewe shida yako.
Hallelujah. And if you don't know how to draw, when you draw something,
Ile penseli ni ya kuchora bwana ambaye unamtaka.
the pencil to draw the husband you want.
Shida ni hujui kuchora.
The problem is that if you don't,
Utuangushie Steve Simple Boy.
you draw Steve Simple Boy.
Sisi hatutakataa.
We will not refuse.
Maanake kila mtu chora ramani ya maisha yake.
Because everyone draws the future of their life.
Penseli unayo.
The pencil you have.
Chora ramani ya maisha yako.
The draw the future of your life.
Draw your husband.
Chora bwanako.
Draw your husband.
Chora bwanako.
Put everything you want. Jichoree ramani ya maisha yako.
Draw the future of your life.
Basi wapendwa, ningependa tumalizie ibada yetu kwa hapo.
And I beg you, my